Kwamba sio raia wa nchi yako, ni wageni, kwamba hatuna haki ya chochote, kwa sababu kama kijiji kinafutwa, maana yake ni kwamba kinafutwa na huduma zake zote za kijamii. Haiwezi kapata elimu, hawawezi wakapata maji, hawawezi wakapata afya, hawawezi wakajengewa barabara, hawawezi wakapewa chochote na serikali yao. This is sad. This is insane. Kwa hiyo sisi kama chama tunapinga kufuta vijiji hivi. Wanasheria kama TLS na Tambua na wengine wamesema watakwenda kwenye vyombo vya dola, vyombo vya mahakama kuredress jambo hili. Sisi kama chama tutaungana nao na wengine wote, wadau wengine wote katika hatua zote kutafuta restoration ya justice katika watu wa Ngorongoro. Tunaitaka serikali bila kujali lini suluhisho la mwisho litapatikana, haraka irejeshe huduma zote za kijamii kwa raia wa Ngorongoro. Unaachaje wamama na watoto bila matibabu? Unaacha kupeleka dawa? How can you do that? Hiyo ni genocide. Hiyo ni genocide. Yaani genocide ni mkakati wa kufuta jamii fulani. That is cultural genocide. Kama una mgogoro na watu, hata wafungwa ambao wamehukumiwa kifo, mimi nimeishi nao gerezani, wanapewa chakula, wanapewa matibabu. Unafungaje huduma za matibabu kwa binadamu wanaoishi? Kuna watoto, kuna wamama. How can you do that? Jamani. Kwa hiyo tunaitaka serikali irejeshe haraka huduma za kijamii kwa jamii yote ya Ngorongoro. Tatu, mamlaka za uchaguzi, ita tume huru ya uchaguzi, ita TAMISEMI, ita chochote. Mamlaka za uchaguzi zirejeshe haraka haki ya wananchi wa Ngorongoro kushiriki michakato yote ya kuwapata viongozi, kuchagua na kuchaguliwa na kuwapata viongozi wao. Hata kama kuna mgogoro, mgogoro hauwezi kuisha kwa kuwanyima watu haki zao za msingi. Haki za msingi haziwezi kuepukika kwa chochote kile. Haki za msingi lazima wananchi hao waendelee kupewa.